Akaukunja yule mkia yule panya.
Nani? Okay.
Akaitoa ile sahani ile ya juu, ule mfuniko wa sahani, akauangusha pale chini. Ndio nikaonekana chakula sasa.
Ehe.
Naonekana kuna samaki, nyama, nini, soda baridi pale zipo.
Eh.
Unaona? Nilipata na mshtuko fulani, lakini sio kivile sababu sema na mimi nina ujasiri fulani, lakini nilipata mshtuko pale.
Eh.
Hapa panya mbona wana maajabu hivi?
Okay.
Unaona?
Mm.
Nikapigiwa simu. Acha ujinga, unashangaa nini? Chukua chakula ukale bana.
Mhm.
Au umeshiba? Si ulikuwa unasema una njaa?
Okay.
Akasema kumbe leo kaamua kunifanyia hivi tena.
Mhm.
Nikaona isiwe tabu, nikachukua sasa ile sahani.
Mm.
Au vipanya hao kaondoka mbio, katimua vumbi.
Vikaondoka. Ehe.
Nikala, sikumaliza chakula nikashiba tu.
Mm.
Sasa nikampigia simu. Sasa vyombo vipi, inakuwaje? Maana vingine jana ulinidanganya tu nivijia hata.
Mm.
Nikamwambia nitavijia mimi mwenyewe kwa muda wangu. Sasa nina kazi kwanza, nimalizie malizie nakuja mimi mwenyewe. Poa.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Nimekaa mpaka ile usiku ile.
Mm.
Kapiga ile chakula kwa sababu nilikuwa nimebakiza. Kwa nikaa nikamalizia ndivyo nikaenda kulala.
Mm.
Shangaa mishale ya saa 6 hivi mlango unagongwa.
Mm.
Kanga. Nani tena usiku?
Usiku?
Saa 6.
Hapo umelala hujalala?
Nimelala maana ile ibada kuingia ile usiku, si ndio nikamalizia kile chakula kilichokuwa nimekibakiza pale. Ndio nikaingia kulala.
Ah, sawa. Sawa.
Unaona? Mlango unagongwa. Tena mimi nilikuwa nimechoka sasa.
Mm. Mm.
Naona uvivu hata kwenda kufungua.
Mm.
Kwa hiyo naona nahisi ni usumbufu tu. Nani mtu wa kuingia saa 6 kwa jumba la mtu.
Okay.
Kaona bwana nilale tu bana. Kwa hiyo nimelala. Lala, lakini kwa sababu baada ya kugoma kule kufungua, mlango ulitulia.
Mm.
Kwa baada ya kutulia mimi nikalala.
Mhm.
Umeona, nimelala shaka usiku tena. Kama kuna mtu kanichumia kwenye paji la uso hapa.
Amefanyaje?
Kanichumia yani kama busu.
Akakupiga busu. Umelala? Ehe.
Sasa ile najinyosha ile naamka, nani tena ile kupushani ile?
Eh.
Kucheki kwanza kwenye shuka ambayo nimejifunika.
Mm.
Kumbe kuna mtu mle ndani tena tumejifunika wawili yani.
Umo umo.
Ndani kwa ndani nikasema, nani tena kuangalia ni yule binti.
Ehe.
Nikasema, wewe vipi wewe?
Ehe.
Umetokea wapi? Mbona
Mm.
kwa sauti ya chini sana, sauti ya kimaba fulani akanituliza.
Eh.
Tulia kwanza.
Mm.
Umefika fikaje humu ndani, umeingiaje? Maana mlango ulikuwa umefungwa.
Unamuuliza?
Namuuliza.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Usiwe na haraka tu, utajua kinachoendelea ni kipi.
Mm.
Ndio akaniambia. Umeona? Ndio akaanza kuniambia mara huu ndugu yangu, uvumilivu umenitosha kabisa.
Mm. Mm.
Nimevumilia sana lakini leo nimekuja kwa ajili yako.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sababu nimeshindwa kulala kule peke yangu, nimeamua ni bora tu nijitoe mhanga nije kwako. Kwa mimi nikamsoma, kumbe na huyu naye kumbe ni mwenzangu, niseme hivyo, labda ni mwenzangu.
Mm.
Sababu kaingia bila mlango ulikuwa umefungwa lakini kaingia. Nikagundua huyu ni mchawi kama mimi.
Ah, sawa.
Umeona?
Mm. Mhm.
Nikamwambia yaani kama kwa jambo hilo nishakwambia. Yaani bora tu uondoke yani. Tena toka mbele ya macho yangu, sitaki hata kukuona yani.
Mm.
Kwanza unaniharibia mood yangu yani.
Mm.
Akaanza nituliza pale, umeona, nituliza pale. Mara si alichoka kubembeleza na yeye.
Mm.
Kwa akaanza kwa ukali sasa na yeye, maana akachoka kunibembeleza.
Okay.
Akawa na force na yeye.
Mm.
Kama nivyo basi mimi nalala humu humu, siondoki.
Mhm.
Kama swala kulala yeye ni lipo tu. Wewe kama kulala basi lala.
Mm.
Ila yani kifupi mimi sikutaki.
Mm.
Umeona? Baada ya kulala pale mimi nikatoka pale.
Mm.
Umeona? Kaenda kulala kwenye kochi.
Mhm.
Umeona? Nimelala na yeye kalala pale. Lakini cha kushangaza sasa, mkono wake
Mm.
kauleta hapa kifuani. Ila kalala kitandani kule.
Yuko kitandani?
Yupo kitandani lakini mkono wake unafika mpaka kitandani kwenye kifuani hapa.
Na kochi liko mbali liko karibu?
Liko mbali.
Mhm.
Ule mkono sasa ndo kafika kifuani hapa.
Yeah.
Mimi nikamtoa tu mkono ile.
Mm.
Umeona?
Tulia kidogo, akaleta tena kuna kidevu, akawa anashika shika ndevu nini.
Mm.
Huyu mtu vipi huyu? Mimi nikamtoa.
Okay.
Lakini mara akaja kabisa yeye mwenyewe akalala pale kwenye kochi.
Mm.
Kwa hasira na mimi nikainuka tena nikatoka pale nikaenda kitandani.
Mm.
Umeona, akawa anacheka kwa dharau. Huyu mtu vipi huyu?
Mhm.
Sasa alichonifanyia sasa hapo
Mm.
ni kama yani sasa kaanza kuonyesha makucha yake sasa.
Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Katoa pale kitandani yeye pale, unaona? Yaani kama ukaja kama upepo fulani hivi akanisukuma juu.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Juu ya bati kule yani.
Yeah.
Umeona? Kwa nimekaribia bati pale, kwa nikaning'inia hewani.
Mm. Mm.
Kwa nikawa nimelala hewani pale.
Mm.
Piga mayowe nini? Umeona? Sasa fimbo mimi sina ile fimbo yangu ile, kwa hiyo nimeipaki.
Ah, sawa. Mm.
Umeona?
Mm.
Mara ghafla akaniachia. Nikajipigiza chini. Maumivu sasa mgongo mbona kwa nauma. Huyu mtu vipi?
Mm.
Yaani kumbe ananiadhibu yani. Umeona?
Aha.
Ananiadhibu kwa anafanya mambo ya ajabu pale mle ndani mle.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Mara ananitoa tu nguo zote, anatoa tu nguo, yani unajikuta uoni huna nguo afu upo nje.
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 Mhm.
Anakuleta tena kwa nguvu zake zile.
Mm.
Umeona? Aliniadhibu pale kifupi yani.
Mm.
Aliniadhibu.
Okay.
Umeona? Sasa baada kama saa 10 hivi mpaka kufikia saa 10. Yaani usiku huo hatukulala kifupi yani.
Mm.
Kwani siku ya yani ilikuwa siku yani ya kama watu wanagombana gombana nini ile usiku, kama mke na mume wanagombana sababu unaona mpaka kufika saa 10 yule mtu akaondoka, ila akuondoka na vile vyombo aliviacha.
Mm. Yeah. Mm. Aliviacha.
Tena akaniambia yani huo ni mwanzo tu na bado.
Mhm.
Unaona?
Ah, okay. Mm.
Akaniacha.
Mm.
Unaona? Kwa akaondoka. Unaona? Sasa ile kuondoka ile, umeona?
Eh, aha. Alivyoondoka?
Ile kuondoka ndo akasubiria mpaka saa 2, saa 2 hivi. Umeona? Baada ya kufikia saa 2 vipanya tena wakarudi. Unaona? Wakadai kwamba ila kabla hajafika vipanya nilipiga simu akaniambia kwamba hivyo vyombo kuna watu ambao nimewaagiza wanatakiwa uje wapatie hapo hapo mlangoni. Kweli nikaenda kuangalia pale mlangoni nikakuta ni vipanya tatu vile vile. Ndio akaniambia wapatie sahani. Na mimi nikawekea mgongoni sahani zote zile yani. Kwa nikawekea mgongoni wakatimua. Baada ya wale panya kurudi, umeona.
Mm.
Kwa nilikuwa nimebaki pale kwanza mimi.
Mm.
Umeona. Nimekaa sasa ile ukiwa unazurura mtaani sawa.
Sawa.
Mara unaweza kufika kwa watu, umeona. Mabinti wa kike na maana wao wanakushobokea shemeji nini, wao wanakuita shem nini.
Ah, kuita shemu.
Wanaita shem, kwa
Okay.
sasa shemeji hii inatokana na nini kwanza? Mbona kama sielewi hivi.
Mm.
Ila mimi ile nakubali tu, ile kukubali kama kawaida, si unajua tena unaweza ukaitwa tena mtu ambaye humjui lakini ukaitika tu.
Yeah, ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa nimeitika, naitika tu na mtete shem shem basi kama kawaida.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kila ukipita huko jambo ni hilo, nikakumbuka hata kipindi kile nilikuwa nimeoa lakini nilikuwa siitwi hivi.
Sawa.
Umeona? Na watu wengine siwajui lakini wananiita shemeji lakini siwajui.
Wanakuita shemeji. Okay.
Umeona?
Mm.
Nimekaa pale nimeishi ila siku moja
Mm.
nilikuwa napita tena mtaani pale. Maana kuna mama mmoja akaniita.
Sawa. Mm.
Umeona?
Mhm.
Baba njoo. Umeona? Mimi nikaenda pale. Nimefika pale nikamsalimia kama kawaida.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kaa kwanza hapo mwanangu. Mimi nikakaa.
Mm.
Akaniuliza.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kuna taarifa ambazo nimezisikia. Umeona? Lakini zinanishangaza sana. Sijui ni kweli au ni taarifa tu watu wanavumisha nini.
Sawa.
Naomba taarifa gani hizo mama? Ndio akaniambia.
Mm.
Kuna kibinti fulani hivi sawa.
Mm.
Nasikia kama una mahusiano nacho na si ni wa chumba.
Mm.
Umeona? Na mpo kwenye process ya kufunga ndoa.
Mm.
Nikasema hamna.
Mhm.
Kwanza huyo binti ni nani kwanza? Ndio akaniambia Ila kuniambia jina, ila alielekeza tu nikamjua ni yeye kabisa.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia hapana. Mimi nikakataa kwamba hapana. Akasema usinifiche baba yangu.
Mm.
Kumbuka kama ulikuwa hujui,
Mm.
usisubutu hata kidogo ukamuoa huyo binti. Kwani huyo binti ni hatari na vile vile anatokea kwenye familia ya hatari sana.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ili kuepusha matatizo, kama kweli nilikuwa mna chumba, sitisha kwanza huo uchumba.
Mhm.
Achana naye.
Mhm.
Umeona? Kwani nishawahi kuolewa huyo binti, lakini mume wake aliishi naye kwa wiki tu, yaani wiki moja tu akafariki.
Mume wake. Okay.
Kwa kimaajabu sana, mpaka na watu tulishangaa. Kuona kuomba baba yangu, achana na huyo, na achana na huyo mwanamke.
Sawa.
Nikamwambia sawa mama, nikuelewa. Nitafanya hivyo kama ulivyoniambia. Umeona?
Mhm.
Nikarudi. Kweli na mimi nikasikia. Tumekaa siku moja, kesho yake sasa.
Mm. Mm.
Ile usiku
Yeah.
kumbe yule binti ni kama maisha yangu sasa anayo mkononi yani. Yaani kila ninakotembea yani anajua.
Mm. Ah, anafuatilia.
Matukio yananifuatilia, matukio ninayofanya anaelewa yote.
Mm. Mm.
Kumbe aliona mpaka ile siku nilienda kwa huyo mama.
Mhm. Ah, sawa.
Aliniona kinachoendelea.
Mm.
Ndio akamtokea yule mama usiku akamwangamiza.
Mhm.
Umeona? Asubuhi tunasikia kama kuna msiba, kuna msiba. Yupi yule mama? Nikamwambia ni yule kabisa mimi.
Aliyekwambia haya maneno haya? Mm.
Nikamkumbuka.
Mm.
Sasa na mimi akili yangu si ikawa inajijaza, ikawa inajiongeza. Ila hapa nahisi ni nani?
Mm.
Ni yule yule binti. Kwa sababu kifo chake kilikuwa ni cha maajabu kidogo.
Ah, sawa. Ndio.
Umeona? Alikuwa mzima kabisa, alikuwa haumwi hata kidogo.
Mm.
Nikachukua tu poa lakini.
Mm.
Nimekaa sasa na mimi nikawa yule binti nikawa napata hasira naye sasa, nikawa napata hasira.
Mm.
Huyu binti vipi huyu?
Okay.
Sasa ile nataka sasa na mimi huyu ni kama nani nimshtuke sana fulani, nikawa namshtuka.
Mm.
Kwa nataka nijitoe. Umeona? Uhusiano yani hata ule wa karibu karibu hamna, utoke kabisa.
Usiwepo.
Usiwepo.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Siku moja nikaamua nilikuwa na njaa sana, nikaamua niende nikale. Ile nimekaribia kwenye mgahawa pale.
Mm.
Nikaona isiwe tabu, kwa nini niende tena pale?
Mm.
Afu binti simtaki.
Ndio.
Umeona? Na maneno ya shobo shobo hivi.
Mm.
Umeona? Nikaamua niende, yaani niende ujirani. Na ule mgahawa.
Sawa. Mm.
Ni wamepakana hivi, kwa nikaamua kubadilisha tena mgahawa.
Ila ni karibu.
Ni karibu wamepakana hivi yani.
Ah, sawa. Ukaenda huko ni mgahawa mwingine yani.
Mwingine tofauti na ule.
Okay. Okay.
Kweli nimefika pale. Nikaagiza chakula kama kawaida. Na umeniona kabisa ni yule.
Mm. Ah, wakakuona?
Umeniona kabisa ni yule yule kabisa.
Sawa. Mm.
Nikaingia pale nikaagiza chakula.
Mm.
Lakini sasa nikashangaa tena.
Mm. Mm.
Unapotaka kula, unaona? Ile unakaribia kuweka tu mdomoni hivi.
Mhm. Mm.
Kunatokea tena mdomo mwingine hapa pembeni pembeni hapa. Haujagusana na mwili wangu lakini ila ni mdomo tu.
Okay. Mm.
Unaona? Hao ndio unapokea chakula.
Auli wewe.
Sili mimi.
Aha.
Mpaka mara nne hivi.
Mm.
Mara huyo ndo mtu nikasikia kama kuna sauti ya mtu ananiambia, huo mdomo kwa unaongea.
Mm.
Unaona kama unaongea hivi.
Mm.
Unaona? Akaniambia kwamba yaani kwa hivyo tu bado.
Mm.
Unaona, umeamua kunikomoa mimi.
Mhm.
Sio kirahisi kama unavyofikiria wewe.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Mpaka umeamua kuhama mgahawa.
Mm.
Shida nini? Unaona?
Ni nani huyo?
Yaani ni sauti tunasikia sauti. Na yule yule binti lakini.
Okay, okay. Mm, mm, mm.
Ni yule yule binti.
Mhm.
Unaona? Sasa tuone mimi na wewe nani mbabe? Unaona?
Aha, umeacha kwenda kula kwao.
Imekuwa tatizo.
Sawa.
Kula kama wewe ni mwanaume basi utakula.
Mm.
Unaona?
Okay.
Mimi nikawa ukichukua kweli chakula hivi ukitaka kuweka mdomoni, ule mdomo ndio unapokea.
Kwa mdomo ulikuwa ni wa kwake au ni nini?
Yaani unaona tu kama ni mdomo tu, lakini so unajua tu ule mdomo tu unaona.
Unachokiona na wengine wanakiona.
Hamna, ni mimi.
Mm.
Tena ninachokiongea nakisikia ni mimi tu.
Wengine wasikii.
Wale wengine yani wana kazi zao tu yani, tena wengine tumekaa nao karibu lakini hawaelewi chochote kinachoendelea. Wao wanaona kama ninakula tu yani.
Ah.
Umeona?
Wao wanakuona unakula.
Wao wanaona kama ninakula tu.
Ah, okay. Mm.
Umeona? Na mpaka kilipoisha kile chakula wakaniambia, vipi baba, tukuongezee?
Mm. Okay. Mm.
Nikamwambia nimeshiba.
Mm. Mm.
Umeona?
Ehe.
Umeona?
Mm.
Ndio akaja akadai hela.
Mm.
Ndio nikamwambia, jamani,
Mm.
kiuhalisia kabisa hapa mimi sijala chochote kile.
Unawaambia wanaokudai. Mhm.
Hivi wewe mwenda wazimu nini? Umeona?
Eh.
Umechanganyikiwa, uko sawa sawa kweli wewe?
Eh.
Nikamwambia, jamani, ninachoambia basi aminini, yani sijala kifupi.
Mm. Mm.
Wewe si umekula chakula mpaka kimeisha hapa? Au ulikuwa unakula nani hapa?
Mhm.
Si ni wewe?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Maneno akawa ni makali sana, maneno akawa ni mengi kidogo. Basi siwe tabu, nikatoa tu hiyo hela.
Mm.
Nikalipa, nikaondoka.
Mhm.
Sasa nilikuwa na njaa sasa.
Mm.
Unaona? Nikaa najiuliza.
Ndio.
Nikarudi tu kama nikasema tu bora nirudi nyumbani.
Mhm.
Ila kabla sijafika nyumbani, nikapitia dukani kwanza, nikanunua juisi, biskuti.
Mm.
Hapo ndo nikatumia hicho chakula kilikubali. Kwa hiyo nikala pale, nikatumia, nikanywa, nikaingia ndani.
Okay.
Nimekaa chakula cha usiku tena, baada ya chakula cha usiku.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Nikaamua nifanye niende tena kwenye huo mgahawa.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kweli nikaondoka pale nikaenda ule ule ambao nilitumia siku ile mchana.
Mgahawa upi? Ah, sawa.
Nikaamua niende tena huko huko.
Sawa.
Kweli nikaenda.
Mm.
Unaona? Kwa ni usiku usiku. Unaona?
Mhm.
Nimeenda pale kama saa 3 hivi.
Mm.
Nikaenda pale kweli nikaagiza chakula. Kaja kama kawaida. Lakini baada ya kuwekwa tu kile chakula mezani pale,
Mm.
yaani mwili ukapata kama, yaani nikapata kama shoti fulani, yaani nikakosa nguvu.
Mm.
Umeona? Mikono yote ikawa imeishiwa nguvu.
Mhm.
Wala uwezo wa kuongea. Ikawa kama nimezuiliwa hivi.
Okay.
Umeona? Yaani ile sauti unapotaka kuongea ile haitoki.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikawa nimeganda tu pale hivi, nimeganda tu hivi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini mara ghafla wakatokea vipanya wale wale watatu walioniletea siku ile chakula. Wakatokea pale, wakapanda juu ya meza.
Eh.
Umeona? Nilikuwa nimeagiza na soda pale tatu, soda moja ilikuwa imewekwa pale.
Mm. Mm.
Kapanda tena juu ya meza pale.
Mm.
Wakaniangalia tu machoni hivi wakaanza kula. Umeona?
Wakaanza kula kile chakula. Ehe.
Wakaanza kula ile chakula, wakaanza kula.
Mm.
Mimi nimeganda tu hivi yani. Nimekiangalia tu chakula hivi.
Yeah.
Umeona? Nimekula pa wakala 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 maliza mpaka kamaliza.
Mm.
Nikabaki, wakaondoka wale vipanya.
Okay.
Nikabaki tu nimeganda hivi.
Mm.
Siongei wala sio kuongea wala niko kimya.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Fahamu zipokuja bado umenishtua.
Mm.
Hii baba, tunataka sisi tunataka tufunge bana.
Nani?
Ule mama sasa mwenye mgahawa.
Ah, okay. Sawa.
Sisi tunataka tufunge.
Mm. Wa chakula.
Ndo nikashtuka hapo. Ndo nikawa nimepata fahamu kidogo hivi yani.
Okay.
Nikakataa tena. Jamani, mimi sijala jamani. Sasa wakasema huyu ana akili ndogo.
Mm. Yeah.
Inawezekana ni mwendo wazimu sasa.
Mhm.
Mchana alitusumbua vile vile. Sasa hivi tunasumbua vile vile.
Yeah.
Wewe si umeagiza chakula hapa tumekuletea? Au ni nani?
Mm. Mm.
Au tukuitie polisi?
Mhm.
Kwa sababu niligoma goma kulipa. Nikaona isiwe tabu, nikatoa tu hiyo hela.
Mm.
Sasa nilikuwa na njaa.
Ndio.
Nifika saa 4 ile nina njaa sana.
Mm.
Nikaamua niondoke tu. Ile kuondoka kidogo niso. Ila pale bado hawajafunga.
Ah, wale eh.
Kwa yule binti bado hajafunga.
Mm.
Nikajiuliza maswali, si niende pale nikale tu.
Mm.
Umeona? Nikaombe radhi tu nini. Ili nilikuwa napatia chakula.
Eh.
Maana nina njaa.
Ukaombe lazi.
Maana nina njaa sasa yani. Umeona?
Ukapige goti.
Niambie tu kama nimekubali nini, isiwe tabu.
Eh.
Yaani nikaona hamna, huu itakuwa ni dharau hii.
Okay.
Tunakaa kama mwanamke.
Sawa.
Nikaze kiume, nikaondoka.
Mm.
Kaenda mpaka kule dukani kule. Nikakuta wamefunga. Nilizunguka kila sehemu pamefungwa, kila sehemu pamefungwa.
Hapo imefika kama saa ngapi?
Saa 5 sasa ile.
Okay.
Inaelekea saa 5 ile.
Mm.
Kila sehemu umefunga, kila sehemu umefunga. Nikarudi nyumbani kulala.
Mm.
Ilipofika saa 6
Sasa ujala usiku, mchana,
tena asubuhi ile sikula.
Asubuhi.
Ile maana nilikuwa nahisi kama ni mtu nimeshiba shiba kidogo.
Okay.
Kwa hiyo nikasubiria chakula cha mchana. Cha mchana ndio ikatokea yale maajabu. Lakini ndo nilishika nikaishia tu kunywa juisi na biskuti ile mchana. Ile usiku sikula.
Aha.
Kwa kifupi siku nzima sijala.
Mm. Okay.
Kama tu kwenda kulala.
Mm.
Unaona?
Sawa.
Ilipofika saa 6 ile,
Mm.
kawa usingizi kama umekatika hivi, umetoka yani. Kwa hiyo nikaamka ile.
Mm. Mm.
Umeona? Nikasikia kama kuna mtu
Mm.
ana process ya kupika mle ndani. Anakata mle ndani mwangu mle.
Wapi? Mm.
Anakata, yani kwa kaje harufu kama vitunguu vinakatakatwa nini, nyanya nini.
Mm.